Zaka ni moja ya sadaka maarufu sana katika dini nyingi kubwa. Lakini pia sadaka hii imekuwa na utata mkubwa miongoni mwa madhehebu ya Kikristo. Utata huo umezua sintofahamu kwa waamini kujua washike lipi, kutoa ama kutotoa. Hii hapa ni chimbuko la zaka na asili yake. Yamkini ukijua asili ya sadaka basi hutapata tabu. Ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel hii unapitwa na mambo mengi. Hakikisha unasubscribe channel yetu kwa mambo mengi mazuri ambayo Mungu ametuandalia na Mungu atakubariki. Mara ya kwanza kabisa tunaona zaka inatajwa katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20, ambapo anasema haimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Basi hili ndilo andiko la kwanza kabisa kuonyesha sadaka ya zaka. Hii ni siku ambayo Ibrahimu alishinda vita iliyowakabili watu wa Sodoma. Baada ya ushindi akarudi na nyara nyingi, yaani vitu alivyoviteka baada ya ushindi. Sasa tunaona Abraham anaamua kutenga sehemu ya 10 ya vitu hivyo kwa Melkizedeki kuhani, ambapo tendo hilo linaonyesha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambapo linaonekana katika tendo alilofanya Abraham la kutoa hii sadaka, jambo hilo la kwanza linaonyesha kwamba fungu la 10 lilikuwepo kabla ya sheria au Torati. Watu ambao wanasema kwamba fungu la 10 lilikuja kipindi cha Torati, inaonyesha kabisa fungu la 10 lilianza kabla ya sheria. Lakini jambo la pili linaloonekana katika tukio hili ni kwamba zaka kabla ya sheria ilikuwa ni hiari, haikuwa lazima. Ndio maana Abraham hakuna sehemu nyingine inayoonyesha alitoa tena. Kwa hiyo inaonyesha kabisa hii ilikuwa ni hiari ile kabla ya sheria. Lakini jambo la tatu linaloonekana hapa ni kwamba Abraham hakutoa zaka ili abarikiwe au afunguliwe madirisha ya mbinguni, ila alitoa zaka kwa sababu amebarikiwa na si ili abarikiwe. Kwa hiyo inaonyesha kabisa alitoa ili kwa sababu amebarikiwa, sio ili abarikiwe. Lakini jambo la nne ambalo linaonekana katika Mwanzo sura ya 28-22, kipindi ambacho Yakobo anaahidi kumtolea Mungu, tunaona Yakobo alitoa zaka kama nadhiri na si lazima. Unajua nadhiri ni kwamba usiponibariki sitoi, ukinibariki natoa. Ukifanya sifanyi, ukifanya nafanya, usipofanya sifanyi. Ndio maana ya nadhiri. Kwa hiyo Yakobo ile nadhiri aliyoiweka aliitimiza kwa sababu alisema nitakutolea zaka. Kwa hiyo inaonyesha zaka ilikuwa ni jambo la hiari kwamba nitaamua kukutolea zaka. Sasa chanzo cha agizo la zaka. Chanzo cha agizo la zaka. Siku ile Israeli walipotoka Misri, Mungu aliua kila mzaliwa wa kwanza, ila aliwaokoa wazaliwa wa kwanza wa Israeli wakawa salama na watoto wao. Lakini baada ya hapo Mungu aliwataka wazaliwa wote wa kwanza wa Israeli wamtumikie, kwa sababu Mungu aliwafanyia hisani walipokuwa Misri, hakuwaua. Kumbuka kwamba Mungu hakuua wazaliwa wa kwanza wa Wayahudi. Kwa hiyo ile hisani Mungu akasema hao watoto wa kwanza watanitumikia. Kitabu cha Hesabu 12, Hesabu sura ya 3 mstari wa 12 hadi 13 anasema kwamba mimi tazama nimewatwaa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli, na hao Walawi watakuwa wangu, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliwapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, na wanadamu na wanyama watakuwa wangu, mimi ndimi Bwana. Sasa tunaona hapa Mungu akachagua badala ya wazaliwa wa kwanza waende kufanya kazi ya ukuhani, akaona ni heri atenge kabila la Lawi kwa ajili ya kazi hiyo. Hivyo basi Israeli walipofika katika nchi yao, tunaona kila kabila lilipewa ulisi na ardhi ya kuilima, kasoro kabila la Lawi tu. Hivyo kabila la Lawi halikuwepo kabisa katika ulisi kama makabila mengine. Badala yake wao walipewa hekalu na ukuhani. Hivyo Walawi hawakufanya kazi yoyote zaidi ya kufanya ukuhani na kuwahudumia watu wa Israeli. Sasa watakula nini kama hawatofanya kazi zaidi ya ukuhani? Makabila mengine si yanafanya kazi, si yanafanya biashara? Basi itakuwa katika kila watakachokichuma makabila hayo wataleta sehemu ya 10 kwa makuhani ili yaliwe na Walawi. Sababu kazi wanaoifanya Walawi ni kuwahudumia wao wote, na hii ikawa sheria, ni lazima. Usipotoa zaka unaiba sehemu iliyotakiwa iliwe na Walawi, unakula wewe, unamuibia Mlawi, na Mlawi kawekwa na Mungu, basi unamuibia Mungu. Walawi 18 pale mstari wa kwanza hadi wa 8 utasoma hayo yote, lakini mimi nasoma mstari mmoja hapa, nasema hivi: makuhani Walawi, kabila yote ya Lawi, wasiwe na fungu wala ulisi pamoja na Israeli, watakula sadaka za Bwana zifanyazo kwa moto na ulisi wake. Andiko la Malaki 3. Andiko la Malaki 3 ndilo andiko maarufu zaidi katika mafundisho ya zaka. Sasa kabla hatujaliangalia andiko hili, lazima tuangalie mazingira nyuma ya andiko hili, ambapo nyuma ya andiko hili ilikuwa ni baada ya Israeli kutoka utumwani. Watu walikuwa bize kurudisha mji wao uliokuwa ukiwa na kutafuta vipato vitakavyowakidhi. Kipindi hicho kumbuka kwamba walitoka utumwani Babeli. Kwa waliporudi walikuta nchi imekuwa ukiwa, magofu, imekuwa nchi ambayo inaanza upya tena. Wakasahau kabisa kazi ya Mungu, wakawa wanajali kwanza ni namna gani watayaanza maisha yao. Utakumbuka katika Hagai walitelekeza kabisa ujenzi wa hekalu la Mungu. Watu hawa walikuwa wapo katika mwanzo mpya baada ya miaka mingi ya utumwa. Waliacha kutoa zaka kabisa, na matokeo ya kuacha kutoa zaka iliwapelekea Walawi kurudi mtaani kuanza kutafuta vibarua na kuiacha huduma yao ya ukuhani. Hivyo Mungu baada ya kuona huduma imetelekezwa, ikabidi aangalie nani aliyesababisha huduma itelekezwe. Hapo ndipo lilipotokea andiko la Malaki 3. Hivyo tunajifunza chimbuko la zaka lilikuwa ni kwa ajili ya Walawi na kazi ya ukuhani, na hii ndiyo asili yake zaka. Kwa hiyo anasema mnaniibia mimi, ninyi mumelaaniwa kwa laana. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Ninyi mnaniibia ninyi. Leteni zaka kamili ikiwemo chakula katika ghala langu. Sasa swali ambalo wengi wamebaki nalo ni je, ni halali kutoa zaka katika siku za leo? Jibu ndiyo, inatupasa tutoe zaka kwa moyo wa kupenda bila kulazimishwa. Zaka si sheria bali ni moyo. Leo hatuna makuhani kama Agano la Kale, sababu Kristo ametufanya wote tuwe makuhani. Lakini wapo watu wa Mungu ambao Mungu amewaweka wakfu kwa ajili ya kazi yake tu. Hawa ni wahudumu wa Mungu na wamepewa uwakifu huo. Hivyo ni jukumu letu sisi kuwatunza kwa zaka na sadaka. Hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa kufanya. Hutakiwi kutoa zaka kwa kulazimishwa wala kutishiwa, na haitakiwi pia kumlazimisha mtu kutoa zaka wala kumtishia. Kila mmoja afanye kwa moyo wa hiari na moyo wa kupenda. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Kama una swali na chochote, basi unaweza ukaviacha hapo kwenye komenti, tutavipitia. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kushare kwa wengine.